Kama mnanipenda, hii Sunday tuko na mgeni, mkuje. Tena nataka nyumba yenu yote ibarikiwe. Baba kaanza kusema, Mama Diana, dimanche nalalaga sana juu Monday to Saturday natumikaga sana. Sasa napendaga nani Sunday yangu ni relax mu shamba. Nikasema papa, kanisa yetu inaanzaga na 1. Mungu alifanya ile juu wale wenyewe wanatumika sana, basi msahau.
Amen.
Wakamate saa 2 tu ya kuoshi Mungu, kisha unarudia kunyumba.
Yeah.
Baba akasema, Nikasema baba, Monday to Saturday Mungu amekulinda. Familia yako inakuchunga. Wa mingi wanahangaika. Kwanza wewe uko from Kenya. Wakenya wa mingi hawana mapepa, hawana kazi. Wewe ulishapata kazi. Je, nini hauwezi kwenda kukanisa? Akasema mama Diana, kesho tunakwenda. Si wote na mlango. Kufika kunyumba nikakutana kijana wangu, my best friend, my son. Anatumikaga kazi ya nguvu. Njana kwenda nikamwambia ulale usilale, kesho ni kanisa.
Amen.
Mama, mbona unatukaribia sana? Nikasema ndio, Mungu amekuchunga barabara yote, anakufikisha hapa. Sasa kesho tunaenda kuabudu Mungu. Na unajua kanisa yangu, napenda ujue kanisa yangu. Nitakuwa naenda mkanisa au utajua kanisa yangu. Na mimi naenda kupiga magoti juu yako.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa imani wote nimewaleta.
Amen.
Na mimi nawaambia msiogope.
Yeah.
Na tukue na imani. Kanisa yetu namba 1 2 3 4. Kila siku mzee anasema, oh, kanisa tuko 20, tuko 10. Na utatoka nje na fiere. Unaenda na fiere gani? Uende na fiere, uende ulete wengine bakue excited. Rafiki wa nini? Rafiki ni mtu mwenye mtaongea neno la Mungu.
Amen.
Yesu alikuwa anafundisha watu. Mama yake akamwambia rafiki yake asema, wewe ukamwambie mama niko hapa nje. Yesu akamwambia hapana. Mwende mwambie wenye niko nabo njoo ndugu yangu. Haleluya.
Amen.
Siku naenda unaongea vitu vyenye havina maana. Ongea neno la Mungu. Uende mfamili uelezee yenye umebarikiwa sana. Mungu atawakusa. Kanisa yetu itakuwa big.
Amen.
Tuko watoto wa Mungu.
Amen.
Mungu amesema sitabafanya kubagira umurizo mkia ndabafanya vichwa.
Mkia. Amen.
Haleluya.
Amen.
So tunaendelea. Leo ni leo.
Leo ni leo ni leo kabisa.
Haleluya. So tunaenda kuangalia sasa mkitabu ya Yohana.